Hujambo na karibu sana katika live session na Simon Happygod Msuva. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Tanzania. Tumekuahidi kwamba tutakutana kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusu career yake ya mpira wa miguu, kuhusu maisha yake binafsi na mambo mbalimbali. Hivi sasa tunavyozungumza, anacheza ligi kuu ya Iraq katika timu ya Al Talaba. Ni mchezaji ambaye amepita mataifa mbalimbali, amecheza Morocco, amecheza Algeria, amecheza Saudi Arabia na yuko Iraq. Ukiangalia nature ama asili ya mataifa haya ni Uarabuni. Kacheza miaka 9 soka la kulipwa, si jambo jepesi sana. Ana mambo mengi ya kuzungumza, na ukiacha huko nje ambako amecheza kwa hiyo miaka 9, bado hapa Tanzania alifanya mambo makubwa, wengi wanakumbuka katika matokeo ambayo alikuwa anazalisha pale Yanga, lakini kuna historia nyuma kabla ya kwenda Yanga. Ziko mambo mengi sana kuzungumza na Simon Happygod Msuva katika live session hii ambayo inadhaminiwa na Leon Bet Simba la Mikeka. Na ukitazama Leon Bet Simba la Mikeka ni kampuni namba 1 ya kubashiri hivi sasa hapa Tanzania, na hivi sasa tupo katika fainali za kombe la dunia. Tunao promotion kabambe sana ya moto wa kombe la dunia. Unaweza ukashinda zawadi mbalimbali, kuna fedha taslim shilingi milioni 10, tuna iPhone 17, tuna safari ya kifahari ya kwenda Ngorongoro kwa watu wawili, lakini kubwa kuliko unaweza ukashinda gari aina ya Mazda CX-3 na ni kwa shilingi 3,000 tu. Cha kufanya zama www.leonbet.co.tz. Baada hapo suka jamvi ama tandika mkeka wako kadri unavyoweza. Weka mikeka mingi tu, lakini stake ama daula kuanzia ni shilingi 3,000. Utapata coupon ya kuingia katika draw ya kushinda hizo zawadi katika moto wa kombe la dunia. Na kombe la dunia limepamba moto kule Canada, Marekani na Mexico. Msuva, mambo vipi?
Wewe, poa poa.
Bwana, kombe la dunia inaendelea na sisi Leon Bet Simba la Mikeka, wewe ukiwa balozi, tupo katika promotion kabambe ya kombe la dunia.
Ndio. Ndio.
Hebu fanya hivi watu wakuone, weka misuli ile tena hiyo hapo.
Misuli hii hapa.
Nikiangalia mwili wako ulivyoujenga ni kama design fulani ya maisha ya Cristiano Ronaldo.
Ndio. Ndio.
Juzi nilikuwa naangalia clip yako moja huko beach, umevua shati, una train kwa nguvu sana, na ni off season, wakati ambao ni mgumu sana kwa wachezaji, hawapendi.
Yeah. Ni mgumu sana, Hawapendi.
Maisha yako ni kama Cristiano, namna unavyofanya mazoezi kila siku, hauchoki, unasukuma, unamshabikia Cristiano Ronaldo.
Of course, namshabikia Cristiano Ronaldo kwa sababu ni mchezaji ambaye anawa inspire watu wengi, wacheza mpira wengi, washabiki wengi. Kwa hiyo tunajifunza vitu kutoka kwake. Sisi ambao hatujafika kokote, kwa nini tusijifunze kitu kutoka kwake au vitu kutoka kwake? Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nahitaji kufika sehemu fulani. Sijui nitafikia wapi, lakini kimalengo nahitaji kufika sehemu fulani ambapo mtu aseme kweli Simon hapa alideserve kufika hapa. Lakini pia huwezi kufika sehemu bila kuna sehemu za kupitia huku. Kwa hiyo ndo kama hizo unazosema kwamba ni mtu ambaye tunamwangalia, tunaona vitu anavyovifanya, ile spirit yake ndani ya uwanja, nje ya uwanja, japo nje ya uwanja vingi hatuvijui. Japo vichache ambavyo akikata kuna interviews akiwa anaongea tunavisikia vile. Kwa na sisi tunavifanyia kazi. Ndio maana mimi muda mwingi huwa nauweka sana kwenye mazoezi. Japo ulishanioji kuna interview moja, uliniuliza kitu gani ambacho ukipendi. Nikajibu kwamba mara nyingi wachezaji wengi huwa kipindi cha pre-season kile cha maandalizi ya msimu mpya huwa kinaumiza sana kile. Lakini sasa ndo huwezi kuwa bora, hiki ndo kipimo chenyewe, kwa sababu huwezi kufanya vizuri kwenye msimu bila kufanya maandalizi ya huo msimu wenyewe. Kwa hiyo mchezaji au mwanamichezo yote lazima uwe tayari. Kwa hiyo chochote kinachokuja ni maandalizi, haijalishi performance uwanjani, haijalishi body language yako, ni vile jinsi gani unavyojiandaa. Ndio.
Ronaldo maana yake Ureno.
Ureno
Ureno ni timu na support.
ya ni timu ambayo naisupport.
Kama ni ndio unaiona ikishinda kombe la dunia.
Ya, naiona kwa sababu ni timu ambayo naiamini. Yatakayotokea mengine ni ya Mungu ndo amepanga, lakini mimi kama mshabiki wa Ronaldo, lakini pia napenda mpira. Ya, hata interview nyingi nikiulizwa nataja Portugal. Yaani katika timu ambazo nitakazozitaja siwezi kuiacha Portugal.
Backup ya timu Manake Ureno ikitolewa lazima ukimbilie eh?
Nzuri. Au Ureno ukitolewa, zipo timu ambazo zinanishikia.
Ufaransa haiwezi kukosekana eh?
Ipo Ufaransa, ya, ipo iko Ufaransa, Portugal wenyewe na ziko nne.
Argentina haipo.
Argentina hapo sijamweka kiukweli, na Brazil.
Kwa nini? Na Brazil.
Ya.
Argentina kwa nini hawajaweka?
Senegali wametoka, yani naona Senegali kama kwangu tena nafasi yana imekuwa kidogo mtihani kwake, lakini ni kwa Afrika nilikuwa naichagua, niliipa sana Senegali.
Bingwa mtetezi yule. Eh. Mm. Mm.
Na kwa nini ukiniuliza kwa nini uliichagua Afrika Senegali, kwa sababu ni Afrika ziko timu kama zaidi ya tatu.
Mm. Ziko 10.
Ya, ziko 10, lakini kwa nini niliichagua Senegal? Niliichagua kwa sababu watu wengi wananifananisha na Sadio Mane.
Aha.
Ya muonekano wangu, jinsi ninavyocheza uwanjani.
Mm. Mm.
Ya, najisikia faraja mtu akiniambia nafanana naye, kwa sababu pia nilikuwa nawishi siku moja nicheze naye hata ligi moja.
Mm.
Yaani hicho kitu niliwekea.
Ambao mlipishana kidogo.
Tulipishana kidogo, lakini yeye tayari
Mm.
kuna step tayari ameshavuka, mimi sijazifikia, lakini kimpira inawezekana akawa hamna tofauti.
Mm. Kuna mtu anaweza kawa haelewi naposema mlipishana kidogo na Sadio Mane, ilikuwa ni Saudi Arabia. Tutakuja kuzungumza baadaye kwa sababu wewe Saudi Arabia umecheza timu mbili, Al Qadisiyah na Al Najma, wakati huo zikiwa daraja la chini Championship, na zote zikapanda wakati huo umeshaondoka.
Yeah. Al Najma, yeah. La chini, championship. Zote zikapanda, mimi nishaondoka ya.
Na msimu uliopita kwenye Saudi Pro League Al Qadisiyah ilikuwa ni lazima, yani wewe hata wakicheza na Al Nassr, Al Hilal, wewe wape goli, waachie wao watafunga.
Yeah. Yeah.
Walikuwa ni watu hatari sana Al Najma.
Yeah, walikuwa wanakataa.
Na baada ya hapo wewe ukaondoka, nafikiri ukaenda Algeria, JS Kabylie, ukacheza kidogo ukaondoka.
Yeah, nikaenda Algeria nikacheza kidogo.
Tutakuja kuzungumza hapo hapo baadaye. Bwana Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Hizi ni figa mbili kubwa katika soka.
Ya duniani.
Na kombe la dunia juzi Messi akapiga hat-trick, baadaye akafunga magoli mawili mechi ya pili.
Ndio.
Cristiano hakufunga mechi ya kwanza.
Ndio.
Mambo yalikuwa magumu kwa mashabiki na wafuasi wengi.
Tofauti.
Baadaye alivyofunga dunia imelipuka su, na wewe ni mtu unayemshabikia.
Yeah.
Wanaposhare stage kwa miaka zaidi ya 15 wako kwenye top level, Messi na Cristiano Ronaldo, kwako unaichukua changamoto kiasi gani na inakuvutia kwa namna gani?
Kwanza kabisa niwape hongera kwa sababu mpaka walipofika pale sio rahisi.
Mm. Mm.
Yaani sio rahisi. Kwa hiyo hapo kikubwa ni kama hivyo tunavyosema, lazima uwe na maandalizi ya kutosha na kujiheshimu. Yaani nikisema kujiheshimu sio kumheshimu mtu labda kumsalimia tu shikamoo hivi, hapana. Yaani ile kuheshimu kazi yake, anaiheshimu kazi yake, anaipenda kazi yake, yani wanaipenda kazi yao.
Mm.
Lakini pia wanapenda mazoezi. Lakini pia ukiacha hivyo ni watu ambao hawashibi mafanikio. Unaona kila siku wanatamani kuwa wapya, wanatamani kutengeneza history. Mimi nafikiri siko vichwani, yani siko kwenye vichwa vya wale watu wawili.
Mm.
Lakini kwangu mimi nasema wale watu wanatamani kusema hata turudishwe hata miaka mitano nyuma. Yani wawe wapya zaidi wa vile walivyokuwa. Yani wanatamani kuendeleza ile nini yao ambao wanaendelea nayo. Lakini ukiangalia Ronaldo na Messi ni watu ambao wame maintain kwa muda mrefu.
Mm.
Na still bado wana maintain, na historia zao sidhani kama kuna watu watakuja kuzifikia kwa kizazi kinachokuja. Sijui hawa kizazi cha kina Mbappe, sijui.
Mm.
Umeona, lakini ni watu ambao wametengeneza kitu kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya mpira.
Na hawa kina Mbappe unaowataja, kina Haaland ni wachezaji wazuri, lakini tofauti ni kwamba kila mtu ni mzuri katika nafasi yake.
Haaland wazuri nafasi yake
Hawajashare stage kama Messi na Cristiano.
kama Messi ya
Wamekuwa ni wapinzani kwa muda mrefu na upinzani wao ulianza La Liga, ambapo Cristiano alikuwa Los Blancos Real Madrid na Messi ni legend wa FC Barcelona. Timu ya taifa pia wamekutana katika World Cup, kila mtu akiwa na malengo.
ndio
Messi ameshinda kombe la dunia, Cristiano bado ana matamanio ya kushinda.
ya ameshinda ya Cristiano bado.
Tusubiri na kuona pengine mambo yanaweza yakawa mazuri kwake au yasiwe mazuri kwake. Bwana, tupo katika promotion kabambe ya kombe la dunia. Kombe la dunia bwana ni tamu sana.
Ya tamu
Sasa Leonbet wana promotion ambayo unaweza kushinda gari aina ya Mazda. Wakati wewe unacheza mpira mwanzoni, gari ya kwanza unanunua mwaka gani?
Mazda ya. Na sio kununua, nilipewa na Yanga tena niseme washabiki.
Walikupenda.
Yaani walinipenda yani wakanigea Alteza, walinipa ndo gari yangu ya kwanza kumiliki.
Kaambia bwana chukua hii Alteza.
Hiyo ndo gari yangu ya kwanza.
I say.
Msimu wangu wa pili Ndio viongozi wangu waliniuliza unataka gari gani? Kwa sababu nikishaona tayari mimi nina gari la kutembelea. Nikasema sasa hapa inabidi nichukue gari la familia yangu ambayo ni baba na mama.
Ndio.
Ndio nikachukua Noah sasa. Kipindi hicho Noah kweli.
Noah zinawaka kweli kweli.
Sasa hivi sisi kwa Alphard. Kipindi hicho Noah, so nikachukua Noah nikawapa wazazi.
Bwana yeye gari yake ambayo alipewa pili Noah Alteza, lakini sisi Leonbet Simba la Mikeka safari hii tunatoa Mazda CX-3, gari ya kisasa sana hii na zinafanya vizuri sana, ni kwa shilingi 3,000 tu.
Ndio gari ya kisasa.
Bwana, kila mchezaji ana historia yake. Acha tujaribu kuangalia kwa kifupi.
Ndio.
Wakati unaanza kucheza boli, wazazi wako walikuwa na kusupport na wanaamini unaweza kucheza mpira ukawa na manufaa?
Mpira. Hiyo niwe mkweli, hawakunisupport kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu miaka ya nyuma huko wazazi wengi walikuwa wanaamini kwenye elimu. Yaani inaonyesha kwamba huyu asiposoma na maana kuna baadhi ya ndoto zake hawezi kuzitimiza mpaka apitie kwanza kwenye elimu. Elimu kweli ni ufunguo wa maisha kama tunavyosema, lakini mimi nilionyesha kitu fulani kwenye familia cha utofauti. Cha utofauti kwa sababu nilisoma mpaka kidato cha 4, yani form 4. Nilivyoishi hapo wazazi wangu walitamani niendelee sababu kuna masomo nilifeli, wenyewe wanasema nilisiti.
Ila ulisoma.
Nilisoma.
Umewahi kufika kidato cha 4, kuna mwingine hakufika, mwingine ameacha la kwanza.
Hajawahi kufika. Mimi namshukuru Mungu nilifika kidogo.
Kwa hiyo ni msomi.
Nilifika na baadhi ya vitu kidogo vikawa vinipigi chenga. Unajua mpaka unafika elimu ya kidato cha 4 kidogo kuna vitu unakuwa unavijua hata kujipresent kwa watu unaweza kujiintroduce ile na mtu anasema yeye kweli.
Kimombo nini unaenda kuwasiliana na watu.
Kwa hiyo mimi ile ilinifanya wazazi wangu wasiwe karibu na mimi. Nilitengeneza kitu fulani yani kwenye familia, hasa mama. Baba alikuwa anafahamu kwamba huyu mpira atacheza tu. Kwa sababu yeye alishacheza.
Ila mama ndo wa mama wagumu kiasi.
Mama alikuwa mgumu, mama tukafikia hatua mpaka sasa nikabidi niondoke nyumbani, yani mama akanitaki. Kwa sababu ilikuwa na uchungu. Sasa mamangu alikuwa anafanya kazi chuo kikuu pale. Kwa anaona wale wanafunzi pale, ana wish siku moja mimi niingie pale.
Ndio. Kwa maana chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Hapo UD. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa kwenye maisha yangu, lakini mimi nilistiki vile vile. Sikutaka tena kuyumba.
Najaribu kupata point kama mama alikuwa anafanya kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM. Manake ni mtu mwenye kuamini kwenye taaluma, academic issues.
Kuamini taaluma
Anataka watoto wasome na ndio maana huenda alikuwa anatamani usome.
Siku moja.
Ila baba yeye alikuwa, unajua mama ni mwenzi wake. Kwa hiyo akikukataza hawezi kumfokea, yabidi, lakini upande fulani atakusupport. Bila shaka ilikuwa.
Ya baba alikuwa ananisupport, lakini sio wote walikuwa wananisupport, lakini mama alikuwa anisupport hivyo, yani alikuwa amini. Kwa sababu mama alikuja kuamini, alikuwa anaanza kuamini mitaani nilivyokuwa nacheza. Watu wanaambiwa, "Eh bwana mtoto bwana tumechukua kombe huko, lakini magoli matatu yote kafunga mtoto wenu Simoni."
Kafunga.
Ah, mama kelele mtaani, wanakuja pale nyumbani wanaimba. Ah, mama ile anaona yani bado haina mji. Lakini kafika kipindi mimi mashindano yetu ya vijana vijana ya ngazi ngazi za mkoa, nikachaguliwa kwa Coca-Cola katika watu 70, tunahitajika watu 25, mimi nikawepo.
Ukatoboa.
Ya, na nikacheza kwa ndio ikawa safari yangu ya kwanza kwenda Ivory Coast hiyo. No, kwenda Sudan.
Ya ile timu ya vijana.
Under timu ya vijana under 17. Kipindi hicho niko na kina Kesi Kidingile, Isa Rashidi, Hamisi Mloki.
Ndio. Ndio Isa Rashid.
Ya.
Ambao wengi wao hawapo kwenye soka la ushindani.
Ya, sasa hivi siwaoni, labda kidogo watu ambao nikaja kukutana nao kidogo kwa mbele yangu akina Thomas Ulimwengu, wao bado wanacheza. Kama Thomas yuko Coast, Samatta alikuwa mbele yangu zaidi. Ya, kwa hiyo
Alikuwa mbele, okay. Na unakumbuka chochote kuhusu uamsho?
yani uamsho wa
Uamsho wa familia na watu wa mtaani.
familia ya.
Unajua sisi wakati tunakuwa, kuna wakati mnakwenda kucheza kama fulani hayupo
Hayupo ya.
mpaka mpate, na watu walikuwa wanajua anawakomoa tu, atakwambia mimi najisikia vibaya naumwa, mnakaa mnambembeleza, bwana twende bwana, kwa sababu najua hili ndio jembe kwako.
Hizo Ya, hiyo ipo. Hiyo nimekutana nayo. Hiyo nimekutana nayo. Yaani kabla hujamaliza swali lako, hilo nimekutana nao sana. Ndio hicho sasa nilikuwa nasema kwamba sometime wanakuja watu pale mtaani wanasema, ah, Msuva, unajua ile tunamhitaji. Mimi nilifika kipindi yani sisi tulikuwa tuna ratiba kabisa, lazima ulale mchana.
Yaani ulale mchana.
Kwa wakati huo.
Mama pia lazima ulale mchana. Yaani ukishakula chakula cha mchana saa 7 kile anataka ulale, pumzisha akili yako.
Mama si msomi?
Sasa kuamka saa 12 na wale watu wananihitaji mimi saa 9, saa 10 mechi. Kwa akaja kuomba pale.
Bwana vipi?
Mama anakataa, abidi wamconvince baba.
Tunaomba bwana.
Mama akasema basi mwacheni alale hata lisali moja. Mpaka saa 9 ataamka atakuja. Kwa mimi nimeamka, mtu alikuwa ananisubiri. Yaani nimelala lisali moja, mtu nikaja akanichukua pale na yule mtu alikuwa ananisubiri, tukaondoka kwenda kule nakuta timu yangu inaongozwa goli moja.
Ukitokea tu Msuva, Msuva ukiingia una
Sababu watu walikuwa wanajua mimi siwezi tena kuwepo. Kwa washabiki wakawa ile timu pinzani wakasema hapa ili kombe tunachukua. Sio je mtaani mtaani.
Mtaani ndio.
Kombe tunachukua ile. Basi mimi nilipofika pale nikavalishwa jezi faster, kaingia kipindi cha pili. Nikaingia mpira wangu wa kwanza wa pili nikasababisha penalti, nikafunga, nikachukua mwenyewe nikafunga. Ya mtaani tena kipindi cha mwishoni kabisa nikaja nikamaliza game.
Wameshinda.
Tumeshinda sisi. Ni magoli yote nimefunga mimi mawili. Kwa mama nimerudi nimebebwa, ndio hiyo mama sasa akaanza kidogo kwanza, yani akaanza sasa kusema kumbe mpira mwanangu, kumbe unampenda kiasi hichi.
Wamekubeba juu juu.
Yani watu walikuja wengi.
Hapo apeche ya lolo upati kitu hapo, unacheza tu sifa.
Yani sipati chochote hapo. Ni zile tu sifa tu. Basi ndo safari yangu ikaanzia hapo. Watu wengi wakaanza kuamini kwamba mimi sasa nina talent. Watu wa mtaani na watu tofauti tofauti wanakuja kuangalia. Ikabidi sasa waanze kuambia wazazi wangu, mtoto wenu ana talent, muangalieni. Huyu atafika mbali. Ya, kwa hiyo hizo ndo moment ambazo nimepitia kwenye maisha yangu ya.
Kwa soka la Dar es Salaam lina watu wake, na ukiwataja watu wanawajua, wamesaidia wachezaji wengi katika namna nzuri. Kuna mwamba mmoja, mwamba wa Sinza, anaitwa Heri Mzozo.
Magomeni yule, Magomeni.
Heri Mazozo, yuko Magomeni, Heri Mazozo.
Magomeni.
Mtu dume kweli kweli. Na mara ya mwisho alikuwa pia na mwanzoni mwanzoni anamsimamia Mohamed Hussein Shabalala au Zimbwe Junior.
Magomeni. Ndio.
Hujapita kwenye mikono ya Mzozo?
Nilipita kidogo kwa Mzozo, nilipita.
Ilikuwaje kwa kifupi?
Mzozo bwana ni mtu wa mpira. Yaani ukimzungumzia Mzozo unazungumzia mpira wetu huu wa huku sasa. Hizi ngazi zetu za huku sasa Uswahilini huku.
Huku huku akina Friends Rangers, huyo ndo mwenyewe huyo.
Prince Ranger. Mzozo ni mtu wa mpira na amefanya kazi na watu wengi. Sio kuwasimamia tu, kuwa na ukaribu nao.
Ukaribu, yes.
Na wamepita watu wengi. Sisi tunafahamu, watu wa mpira wanafahamu, wanamfahamu Mzozo. Mimi nilipita pale, lakini nilipita kwenye academy kabla ya kupita kwake, nilipita kwenye academy Pangolini huku kwa Mkwasa, nikatoka kwa Mkwasa nikaenda wakati ujao kwa Mohamed Msemo, nikatoka hapo. Sasa pale ndo Mzozo ndo aliponiona, lakini Mzozo aliniona timu yetu wakati ujao tulicheza nao mechi ya kirafiki. Mimi hiyo mechi nakumbuka tulishinda goli 5, na katika goli 5 zote nilifunga mimi, huwezi amini. Zote nilifunga mimi mechi ya kirafiki na pale pale Friends. Wakawa wanajiuliza huyu kijana gani huyu? Tuliwafunga 5-2, hawakuamini. Na timu yao inashiriki ligi daraja ya 3, imagine.
Wakati huo
Sisi bado wadogo lakini tuna tandaza ni chuma 5 zote nimeweka mimi, huwezi amini.
chuma 5 ameweka.
Mzozo yule inabidi aongee na yule kocha wangu yule Msemo, amwambie bana, mimi huyu kijana namuhitaji nimuongezee hata kama bado mdogo. Kuna kitu anacho huyu, nataka nimuongezee kwenye timu yangu ya ligi daraja ya 3, na sasa hivi tunakaribia kuingia ligi daraja ya 2. Kwa hiyo tuna mechi kadhaa tunamhitaji huyu, na mimi huyu namuahidi huyu nataka nimpeleke Azam. Yaani kuna wachezaji wake aliwapangia wapeleke Azam kwa sababu Azam kipindi kile yeye alikuwa kama ndo scout ya vijana na walikuwa wanamuamini yani.
Ndio scout wa Azam wa vijana.
Umeona? Kwa hiyo mimi ile sikufanya masiala, nikafika kwa Mzozo nikafanya kazi pia. Akanipeleka Azam. Kwa hiyo hapo sasa ndo ngazi sasa zinazidi kwenda.
Unajua kwa nini nilikuuliza Mzozo? Nilikuwa nataka ulete connection ya kwenda Azam. Jamani, Msuva amecheza Azam Academy. Sasa alifikaje? Nilianza kwanza kumgusa Heri Mzozo. Huyu ni mwamba wa Magomeni, ni mtu mkubwa sana katika soka la mtaani. Na amefanya kazi nzuri ya kusaidia vijana wengi na wengi wamepita kwenye mikono yake, na Msuva pia amekiri hapa kwamba Mzozo amekuwa na mchango Umefika Azam Academy.
Mkubwa ya.